Jamani, mwenzenu, nikisema.
Haya ndio maandazi yana madogo na makubwa.
Haya ndo madogo haya.
Haya huku ndio makubwa.
Haya ndo makubwa ya hapa hivi.
Haya ni bei gani?
Haya shilingi 100, haya 200 hivi.
200. Mbona?
Wewe mbona angalia sana mandazi yenyewe ununui? Kuna wateja wengine wanataka waje hapa. Nunua uende. Wewe unaangalia toka kufika unaangalia tu mzee vipi?
Aise kijana, ni bora ukutane na ngumi sio mdomo wangu.
Sio kutana na ngumi biashara shika shika vitu ununue, sio shika shika namna hiyo.
Takulamba makofi. Mimi nimetumwa unajua.
Sawa tuma mtu mmoja kaangalia je nunue.
Nikihesabu hadi tatu hayo meno una. Endelea kunifuatilia kwenye haya maisha.
Kama tunafungua chukua makubwa madogo.
Toa mkono nitakuwa ngedere.
Biashara shika shika biashara nini mzee? Nunua basi. Sawa basi kaelewa mwanangu umetumwa nini?
Hebu tulia bana. Sinaangalia.
Unaangalia toka kufika mwanangu elewi tu.
Bosi.
Sio nimekutuma uko sehemu gani?
Niko hapa hiki kiduka cha pembeni hiki.
Kidogo cha pembeni. Yaani watu wengine bwana, huyu mwana mdogo yaani unamtumi kitu. Dukani. Muone kwanza. Yaani ndio tunamtumi mimi nini kachukua mandazi. Yaani watu wengine watu wakubwa lakini akili zao kama mtotoi. Yaani kichwa chake ni kinondo. Yaani ukichuma kabisa wewe. Halo. Wewe bwana sasa ndio vipi bwana?
Sasa tena naona nipigia simu wakati umenituma mwenyewe.
Wewe nimekutumia toka saa ngapi?
Wewe umeniambia nije kuangalia maandazi hapa. Na musu umenikuta na yaangalia.
Bwana mdogo umefika toka saa ngapi huko?
Kafika toka muda analisa mawili hapa sasa hivi.
Masaa mawili sinoni.
Kwa vipi katumwa nini jamaa?
Mimi mwenzio nimekwambia najisikia vibaya na njani, kaangalia mandazo.
Sasa si ndio mimi umenikuta naangalia maandazi wewe bosi nitaira wewe. Wewe ni father.
Kwa nini ulikuwa unaangalia hapo?
Sasa umeniambiaje wakati natoka nyumbani? Wewe umeniambia hapa dukani kaangalie maandazi wewe kunguni wewe.
Ah.
Sasa umenikuta hapa naangalia nini lakini?
Ndio ulikuwa unaangalia.
Sasa bosi kosa langu liko wapi?
Mimi nikwambia uniletee mandazi najisikia njaa mpaka juisi.
Wewe ulisema kalete takataka, ulisema kalete nikaangalie maandazi.
Acha. Ah. Babu. Sasa mandazi ndio unaangalia ndugu yangu mandazi.
Sasa wewe umenikuta nafanya nini?
Kachukua mandazi.
Ulisema nikachukua nikaangalie.
Ukaangalia mandazi.
Hapo umenikuta nafanya nini?
Unaangalia.
Takuja kukupiga kele bubosi.
Hili bwana mdogo, mbona unakuja kuniua siku moja namna hiyo? Mandazi mpaka yanakonda bwana.
Yanakonda manake nini?
Imekuwa kama kokwa, yani una
Haya chukua sasa, si hayo hapo umeshayaangalia. Maswala kusumbua sumbua spendi aisee. Na kuanzia leo jiangalie kuniagiza agiza kijinga. Takupa kelebu mwandrazimu wewe.
Mama yangu we, yani mtoto kashakuwa kichuma huyo. Kumbe alikuwa anaangalia. Angekuja kuniangalia mimi kaburini. Mimi na njaa yani mpaka juisi imekucha kweli, ukiangalia iko sahihi anaangalia mandazi. Alikuwa anayachora na saiti mila, lakini kwangu mimi si maagizi yali. Yaani naangalia mandazi jamani, mimi nina njaa. Au mshingapi?
Haya 200 ya mzee.
Alikuwa anaangaliaje?
Alikuwa anaangalia kana mwanga sasa hivi.
Ah! Yakondesha huko. Tole moja.
Moja.
Ngoja bwana mimi niangalie.
Mami, unaangalia vizuri.
Ngoja kwanza niangalie. Toa hili.
Ile.
Kiwa na wadogo hao kama hao wanne tu ushakufa. Niangalie mandazi. Nifungie.
Wewe mzee, mke nyumbani bwana.
Basi, njaa imekata.
He tried it.